Vyote vinapita, vitu vyote duniani we, vyote vinapita.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina lake Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni mimi nimekuja kuwafafanulieni somo ambalo ni vipande vya masomo mengi. Naomba uwe makini kwa sikio lako ili upate kuumega huu mkate wa mbinguni. Tuna kila chakula tukapate afya ya roho zetu na tusafishe mioyo yetu kwa maji katika neno. Turuhusu Roho Mtakatifu atubatize kwa maneno ya kinywa chake, maana Roho Mtakatifu afanyika mwili na kukaa katikati ya wanadamu ili apate kuwakomboa mioyo yao na kuwaepusha na yale mauti ya jehanamu. Maana hakuna awezaye kukuokoa na jehanamu ya moto asipokuwa Mungu wa mbinguni. Na Mungu anakuokoaje? Mungu hukuokoa kwa kukuhubiria. Nawe ni jukumu lako mwanadamu, wakati ambapo unasikia mahubiri ya Mungu, yoyote uliokishika akilini kitendee kazi. Yaani hisia zako zitaanza kufanana na za Mungu. Nina maana kama ndani ya moyo wako unahisi bado sifai mbingu, kweli haufai. Lakini kama ndani yako unahisi unafaa mbingu, kweli unaifaa. Mola gia sari basai. Maana imeandikwa roho itamrudia Mwenyezi Muumba, lakini mwili ni mavumbi, yanarudi mavumbini. Haleluya. Yiri kana masi. Mola glory masi. Kwa hiyo mwanangu, nakupa imani hii uipokee, maana hii ndo agano jipya la mataifa. Kumbuka wakati wowote ambao Mungu anataka kumwokoa mwanadamu hufanya kitu ambacho tunaita rehearsal, ama hufanya kitu ambacho kinaitwa mfano wa mambo halisi ambayo atakuja kuyafanya. Mfano ni wana wa Israeli walikuwa na Torati, kisha agano jipya liwapelekao watu katika uzima wa milele. Ndio maana Paulo licha ya kuwa msomi sana wa Torati ya Wayahudi anaikataa, anasema tumepewa agano jipya ambayo linatoka kwa Yeshua wa Nazareth, ile damu yake iliyosulubiwa, yale mapigo, kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Kwa hiyo kuna wale wana wa Israeli ambao hawakujua kwamba Torati haina maana kuliko hii. Ndiyo, kuna mahali kwenye maandiko anasema ya kwamba si kuja kuitangua Torati wala manabii, bali nalikuja kuitimiliza. Mtu akitimiliza kitu kumaanisha si kitimilifu. Kutimiliza inamaanisha kukifanya kuwa perfect, to perfect. Haleluya. Kwa hiyo manabii ulikuwa mfano wa toba. Alafu Torati ya Musa aliyopewa kwa mkono wa malaika. Stefano anasema ninyi mmepewa Torati kwa mkono wa malaika, msiifate. Kwa hiyo hiyo Torati ilikuwa ni mfano wa utakatifu, nayo manabii ulikuwa ni mfano wa toba. Kwa hiyo manabii ukiwaweka pamoja na Torati watakuzalia mtu ambaye ni mfano wa mtakatifu. Haleluya, segiribasi kirimosai. Watakuzalia mtu ambaye sio mtakatifu halisi, ni mfano wa mtakatifu. Yohana Mbatizaji anakaa nyuma. Yohana Mbatizaji pia ni manabii wa kale. Yes, yani agano jipya linaanzia kwa Yeshua wa Nazareth, maneno yake, mafundisho yake, kisha mitume na kuendelea, kitabu cha Mathayo kuendelea. Lakini Yohana anaguzia huku kwa sababu yeye ndiye aliandaa kuja kwa agano jipya, lakini alitokeza kwenye agano la kale. Hale gloria di Isaya. Mola glory si. Alafu sasa kama Yohana alikuwa mmoja wa manabii waliokuja kwenye agano la kale, maana agano jipya hatuoni maneno ya Yohana, Lakini Agano la Kale ndipo Yohana aliko. Kwa hiyo Yohana na ubatizo wake na injili yake vinakaa kwenye agano lililokuwa pamoja na Torati. Kwa hiyo hiyo ni Torati bado na manabii wa zamani, hao walioandaa mfano wa mtakatifu. Kwa hiyo kama unabatizwa kwa maji mengi, wewe ni mfano wa mtakatifu. Sasa unapaswa kumpokea mwana wa Mungu akufanye mtakatifu halisi wa mbinguni. Kama Mungu ambaye tunamwabudu ndiye Mungu aliyewaokoa wakina Stefano na mitume na wana wa Israeli wakaurithi uzima wa milele. Huyo Mungu huwa na mfumo wa uokovu, na mfumo huo huwa na Torati kwanza, kisha atatoa kwa hiyo Torati, ataifafanua kuja kwa Agano Jipya. Mbona kuwe na Torati kwanza? Hii Torati ni kwa sababu ya kuandaa Torati ni kwa sababu ya kuandaa mfano mtakatifu atakayekujiliwa na mwana wa Mungu ambaye ni mfano wa Mungu. Paulo anasema kwamba Kristo aliyekuwa Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ndiyo maana inawapasa wanadamu waandaliwe kuwa mfano wa mtakatifu ili wamkaribishe na wampokee mfano wa Mungu ambaye ni Kristo Yeshua. Yeshua wa Nazareth alipokelewa hivyo. Kwangu inakuwa ni tofauti, kwa sababu hakuna mtu alijua kwamba Mungu inapasa akuje mara ya pili naye ataishi katikati ya watu weusi. Ni kwa sababu watu sio waaminifu kwa Mungu. Kama mnasema watumishi ni wa ukweli, mbona Mungu azuie, awafiche mambo ya kutokea? Kwa sababu Mungu hawaamini. Ndio maana Mungu alisisitizia watu kwamba niandalie, andaa watu wangu, ninakuja. Mtu amuulizi unakuja lini na utakujaje? Hata Waislamu wanajua hili. Ajabu, Waislamu wanasema Isa bin Mariam, yani Isa, yani yule Yesu Kristo atakuja mara ya pili na ataishi maisha ya kawaida kama wanadamu, ataoa na kukaa katikati ya wanadamu, na kukuja kwake ndiyo dalili ya kiama. Kurani inasema hivyo, kaulize mashehe. Bado nina mafua, lakini mafua kitu kidogo, so usikuwe na mafua mtumishi, naumwa na kichwa na vitu vingine vumilia, pita, vumilia, meza dawa basi. Si hapa hatusemi kumeza dawa ni dhambi, hapana. Hapa meza dawa izuie viini, mwili upigane na viini, basi ukapone. Haya. Sasa yeye Yohana alifunuliwa na manabii wakatabiri vyote. Yohana akafunuliwa akakuja kuandaa ili mwana wa Mungu aje. Mimi mataifa walipopokea Biblia ikazagaa katikati ya mataifa, ndio torati yenu. Both Agano Jipya na Agano la Kale ni torati yetu sisi mataifa, haimpeleki mtu mbinguni. Paulo anaikataa ile torati, anasema torati ni kwa sababu ya wakosao, bali si watakatifu. Ina maana kwamba torati na sheria ni kwa ajili ya wakosao, sio watakatifu. Yaani haya mahubiri ya ubatizo wa maji mengi, utatu mtakatifu, manabii, mitume, wainjilisti, hiyo injili tofauti na yangu haikupeleki mbinguni, ni kwa ajili ya wenye dhambi. Ndio maana makanisa mengi yanayomwomba Yesu wana dhambi ndani yao. Watu wanasuka nywele, wanatumia mapambo, ni machache tu ambayo wanaonekana kwa kujisitiri, maana wanachukua kipande cha Yohana Mbatizaji. Maana Yohana Mbatizaji injili yake ilikuwa somehow imekamilika, maana alikuwa na hit on target kwamba kuna mtu anakuja nyuma yangu naye ana nguvu kuniliko, sifai kuvivua viatu, sifai hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Haleluya! Yaani aliandaa watu kwa uaminifu. Ndio maana mbingu ikiwaambia kwamba Andaa kwa ajili ya kuja kwa mwana wa Mungu. Ni kwa sababu ninyi wenyewe hamjawahi chukua nafasi ya kusoma Biblia wenyewe, tafsiri za theology. Unapata mtu anapinga theology na anabatiza kwa maji mengi, na hiyo ubatizo ililetwa na theology. Utasema kwamba Petro alibatiza. Kuna tofauti ya Mwibrania na Mwafrika, nieleweni. Kuna tofauti ya Mwibrania na mtu wa mataifa. Wewe hiyo Torati, mbona yule mwana wa Mungu anaambia mitume msitoke nje ya taifa hili, afadhali tafuteni kondoo waliopotea humu? Kwa nini hakusema wakutafute wewe? Kwa sababu humwelewi Mungu. Kwa hiyo hii Biblia ni kwa ajili, mahubiri yenu yote ni kwa ajili ya wenye dhambi. Yaani wenye dhambi, ndio maana hayo mahubiri yanakemea dhambi, lakini ni kamoja kamoja tu kanaokoka, kanaokoka. Yaani hakuna utakatifu ambao umezagaa viwango vikubwa. Na mahubiri yangu ni ya utakatifu, ni ya kumtunza mtakatifu halisi. Mfano wa mtakatifu ni yule mtu ambaye amebatizwa kwa mfano wa ubatizo ambao ni ubatizo wa maji mengi. Na mtakatifu halisi ni mtu aliyebatizwa kwa ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Sasa huyo anakuja kuwa mtu halisi. Maana the moment, yani unapobatizwa tu kwa maji mengi, umebatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo bado unaanguka kwenye agano la kale, hufai agano jipya. Wakati Biblia imegusia yote yanayostahili kuhubiriwa. Kwa hiyo sitarajii mtu awe anahubiri mambo nje ya Biblia. Biblia, Paulo akakutana na wale wanafunzi wa Yohana, akawauliza, wakamwambia hatujawahi sikia kujawa na Roho Mtakatifu. Sisi tulibatizwa tu na Yohana Mbatizaji. Paulo alifanya nini? Akawawekea mikono, wakalipuka kwa lugha za malaika. Ndio mimi nahubiri. Hamjawahi kusikia injili inayoihubiri. Mulisikia tu ubatizo wa maji mengi, hamjawahi sikia ubatizo wa maji katika neno. Hamjawahi sikia kwamba hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbinguni kama hauneni kwa lugha za malaika. Inamaanisha huna kabila huko. Yes. Mbingu, maandiko yanasema ulimwengu wa sasa ni mfano wa ulimwengu ujao. Uokovu wenu ni mfano wa uokovu ujao, ambao ndio uokovu anaoleta Kristo Yeshua, Bwana wa mataifa yote, naye ndiye akuhubiriaye. I can't shy away saying that I am the son of the Most High Lord. Mimi ni mwana wa Mungu asimamaye mkono wa kushoto, kama Zekaria asemavyo. Haleluya. Kwa hiyo jipeni moyo mkuu, mkatambue majira ya kimungu. Utatambuaje? Wakati ambapo wewe mwenyewe una Biblia yako, kuwa mtafiti. Usizoee kulishwa, utalishwa vichafu. Mimi napenda mpambanaji. Injili ni wanaharakati. Maana injili ni kuhubirie, lazima nitokeze maisha yangu katikati yenu. Yaani ninavyoishi, ninavyoongea, ninavyoomba, nguvu zilizo ndani yangu, lugha ninazonena. Ndio maana nanena kwa lugha zote. Naweza nena lugha ambayo zenye nataka. Lakini ninyi mtanena kwa one of them, one of them, one of them, one of them. Maana mimi niko katika makabila yote. Lakini ninyi mna kabila moja moja kama duniani. Yaani maandiko anasema mtu wa rohoni ni mfano wa mtu wa mwilini. Mnanielewa? Paulo akasema hivyo. Mtu wa rohoni ni mfano wa mtu wa mwilini. Ina maana kwamba maisha ya rohoni ni mfano wa maisha ya mwilini. Mtu wa mwilini ni mfano wa mtu wa rohoni. Yaani ina maana Unavyoishi duniani ndivyo utakavyoishi mbinguni. Tofauti ni kwamba dhambi haiko huko. Ndio maana unasikia huko nuru ya huko ni mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo, maandiko anamuita kwamba huyu ndiye mwana kondoo aiondoae dhambi ya ulimwengu. Yohana akamuona huyu mwana kondoo. Tunaona Yohana mtume akamwandika kwenye kitabu cha Yohana 1:1, akasema huyu mwana kondoo alikuwa na Mungu, na huyu mwana kondoo alikuwa kwa Mungu, na huyu mwana kondoo ni Mungu. Lakini pale chini ikasema akafanyika mwili na tukauona utukufu wake. Ina maana kwamba tukauona utukufu wake, yaani tukauona mwili wake. Mwana wa Mungu alifanyika damu na nyama, tukauona mwili wake. Hiyo ndio maana ya hayo maandiko. Kwa hiyo neno alifanyika mwili. Ina maana taa ya uzima wa milele ni neno, ni utakatifu, sio mafuta ya upako. Kama wewe ukijipaka kwako mafuta hauwezi ukaanguka, ina maana yale mafuta ambayo unapakwa yana kitu zaidi, na hiyo ni damu ya kishetani, ni mapepo ndani ya mafuta ya upako. Ndio maana kwa mfano ninyi kujua hizi injili zenu zimechanganyikiwa, na geukieni neema ya siku za mwisho, wala msiipinge. Ni kwa sababu wewe unaamini mtume mali ya Bwana ni mtu wa Mungu, na hata mimi namjua ni mtumishi wa Mungu, lakini anatumia mafuta ya upako. Wakati huo huo Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu aliyejipinda kidogo. Ndio maana nawaambia hawa watumishi wamejipinda, lakini anakemea mtu asitumie mafuta ya upako. Sasa kati ya mtume mali ya Bwana na Mbarikiwa, nani wa Mungu? Kwa sababu huyu anapinga huyu, inamaanisha hapa hakuna utimilifu. Ndio maana akasema sijakuja kutangua manabii ama torati, nimekuja kuwatimiliza. Yaani nimekuja kuwapatia ukweli wa mambo yote. Wao wanapapasa. Sijakuja kumpinga Mbarikiwa ama mtume mali ya Bwana, nimekuja kuwatimiliza. Kitu kingine ni kwamba Mwamposa Ezekieli Ng'ang'a wanatumia mafuta ya upako ya mashetani. Mtume mali ya Bwana anatumia mafuta ya upako na ni mtumishi wa kweli. Hawa ni wa uongo. What comes in your mind? Hakuna utimilifu. Lazima tuwe na Kristo atakayetuokoa na mambo ya dunia. Lazima tuwe na mwana wa Mungu katikati yetu atakayetufundisha habari za uzima wa milele. Maana watumishi wote ukiwauliza, wewe umetoka mbinguni, atanyamaza. Lakini Kristo ni kitu kitakatifu. Roho Mtakatifu aliyeshuka akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo hii agano jipya na nini na mainjili ambazo zinahubiriwa hizi ambazo hata zinaonekana zinashusha Roho Mtakatifu, hizo ni moshi, sio moto. Mwana wa Adamu akasema, imeandikwa kwamba sitaizima taa yoyote inayofuka moshi. Yaani ina maana sitamvunja moyo wala kumpoteza mwanadamu yoyote ambaye ana ukweli ndani yake. Hata kama kuna madhaifu, ndo hayo madhaifu yanakamilika katika injili yangu. Ndio maana nahubiri injili mpya, neema mpya, vipawa vipya, karama mpya, haleluya, nguvu mpya, kila kitu kipya, utakatifu viwango vya juu vipya. Everything is new. Mtakatifu mpya. Nimepewa kifunguu cha dhahabu ya mbinguni, naweza nikamfungulia mtu malango ya uzima wangu wa milele.
ama nikamfungia. Haleluya, glory. Maneno haya yapo kwenye video recorded. Narudia tena, nimepewa ufunguo wa uzima wa milele. Ninamfungulia mtu ama ninamhukumu kwa kumfungia, nami nitamtupa katika ziwa la moto. Rebri ailesia. Glory my Lord. Ndio hivyo, nimerudia mara mbili. Maandiko yanasema tukiwa na mashahidi wawili, na nimenena kwa lugha, inamaanisha mimi mwana na pia Baba anayeishi ndani yangu, tu mashahidi wawili tumeshuhudia neno hilo ya kwamba nina ufunguo wa dhahabu. More glory masi. Ndio maana Ufunuo inaniita mashahidi wawili, maana ni mtu aliyeishi, yani ni Baba ndani ya mtu, Baba ndani ya mtu. Maana Baba ni roho ya roho, anaweza kaa ndani ya roho. Roho inakaa ndani ya mwili wa damu na nyama, alafu roho ya roho inakaa ndani ya roho. Hiyo ndio vitu vitatu mnaita utatu mtakatifu. Kwa hiyo mahubiri hayo, kama kuna kitu cha Agano la Kale unakigusia Agano Jipya. Alafu kuna uokovu wa wana wa Israeli ni tofauti na sisi. Wale Biblia inawaita uzao wa makuhani, ninyi mnaitwa familia ya kifalme. Can you get me? Nitatafsiri. Umezaliwa katika familia ya kifalme na nao ni uzao wa makuhani. Jinsi kuhani anaokolewa sio jinsi mfalme anaokolewa. Unanipata? Kuhani alijiliwa na Mungu kwanza, kwa sababu hao kuhani wanapaswa kuzishika sheria za Sayuni hapa. Hao ndo wahubiri wenyu Sayuni. Hao makuhani, na juu yao ni yule Yeshua wa Nazareth, yule dako juu. Ndio maana Waebrania 8 Paulo akasema yeye ndiye kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Melkisedeki ni fumbo, inamaanisha yeye ndiye kuhani mkuu mfano wa Mungu. Sawa? Melkisedeki ni fumbo la kumaanisha Mungu. Maana Melkisedeki, Biblia inasema Melkisedeki hakuwa na baba, hakuwa na mama. Huyo nani? Si ni Mungu wa mbingu na nchi. Mungu ana baba, Mungu ana mama. Nani ambaye Biblia ilisema hana baba, hana mama? Si ni Mungu? Melkisedeki ambaye Biblia inamueleza inasema kulikuwa na kuhani Melkisedeki hakuwa na baba ama mama. Yaani ni mfumbo. Biblia hii imejificha. Usikimbie huko na usomi wako. Usikimbie na theology yako. Jehanamu utatupwa kwa uchungu na machozi. Jiepusheni na ghadhabu ya Mungu iliyofika. Bora atendaye dhambi akazitubu. Ukijua kwamba kosa, sikuambii nikutajie usharati, ushoga, kuiba, kufanya fanyeje, hiyo mambo yote ni kazi bure. You can't cram sin. Dhambi ni roho, hauwezi ukaishika kwamba roho unaishinda na roho inapigana. Ndio maana Biblia ikasema ninyi hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Haleluya. Na utashindanaje na dhambi? Sio roho ambayo utashika rungu ukaanza kuipigana nayo. Hii ni roho inakaa ndani ya ulimwengu wa roho. Unaishinda kwa kusoma Biblia na kuomba. Dhambi ni kama mchawi. Dhambi ni kama ukimwi. Dhambi ni kama kansa. Dhambi ni kama kisukari, haionekani, lakini inaweza kushindwa kwa jina la Yeshua, maombi, ujazo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu katikati ya wanadamu. Ukiokoka vizuri, Mungu anatiisha hivi vitu chini yako vyote vyote. Ukimwi down, kansa chini, kisukari chini.
Kilichowashinda wanasayansi hakijamshinda Mungu. Na juu ya yote, dhambi inakanyagwa chini. The evil always fights back. You need to remember, you need God to run through your veins. Lazima ndani yako kuwa na nguvu za Mungu zinaishi na zinatawala. Kuna watu ambao nguvu za Mungu zinaishi tu, lakini hazitawali. Jehanamu. Baba yako wa mbinguni hajakutawala. Huwezi ukayavuka mabonde na milima ya uokovu. Uokovu sio kula na kunywa, bali ni utakatifu unaopatikana ndani ya ibada nyingi na maombi, sio ndani ya mtume wala nabii. Nataka kila mtu mwenyewe nguvu za Mungu zikimbie ndani ya mishipa ya damu yako kama zinavyokimbia ndani ya mhubiri, ndo utastahili. Maana siku ya hukumu hakuna, tutaitwa binadamu, uzao wa nyoka wote. Hakuna mhubiri, muumini ama nini. Itakuwa utauliza, dada Hana, naam Bwana Yeshua, uliyatenda mahubiri yangu? Wewe uliyatenda. Huwezi sema mhubiri hakunu, mchezee clip hapo, wanakuchezea clip. Unaona nikiongea, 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 wanakuuliza ulisikia? Na pia unajiona ukiangalia kwa simu. Maana kanisa la Mungu ni teknolojia sasa. Kanisa linahama physical to technology. Na kutakuwa mimi nitakuwa napiga tu ibada, ningependa nionane na wanangu wote kabla nife. Lakini nitakuwa nakuwa na macrusade running all around. Lakini wengine tusipoonana, tutaonana kwenye malango ya mbinguni. Mi nina uhakika wa kuingia, na nina uhakika ninachokufunza ukikifanya unaingia. Pengine ukuwa umeokoka kwa sababu ya mambo mengine, lakini kama ni ule uzima ninao, ninakupa, nina ufunguo ule wa dhahabu. Mlango wa mbinguni hauwezi bisha. Na tena huo mlango ni automatic. Ni automatic. Lango la mbinguni ni mwana wa Adamu. Ni automatic. Ukifika hapo, kama ndani yako ulikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu zinaishi ndani yako, ukaishi maisha matakatifu, hiyo lango itafunguka hivi. Na utaniona mimi wa kwanza, wa kwanza kukulaki. Nitakuweko. Haleluya, glory. Medresa ila Isa. Wa kwanza. Kama ulitenda dhambi, hilo lango litajifungua ukienda. Ukianza kukuja unataka kuingia, linajifunga automatic. Na kunatoka na ndimi za moto jehanamu, zinakuzoa, zinakutupa katikati. Ni kwa sababu Mungu anachuja nani mtakatifu, nani si mtakatifu. Mungu hachuji nani anaenda kanisani, nani haendi. Kuna ma Winners Chapel, kuna ma devil worshipper. Wanaabudu kama ninyi. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu sio kuimba sana ama kuomba sana. Hayo mambo yote shetani anayafanya. Ufalme wa Mungu ni maisha. Ni maisha. Watu ambao wameokoka kwa kuomba sana, kufunga na kuimba, wanakaa milimani, lakini ni muda mchache, ni kitambo kidogo, uokovu wao unageuka kuwa dhambi. Kuna wahubiri wengi wameanguka ama wanaenda Ngong. Mhubiri anafanya usherati, anafanya nini, anajichanja madawa, anaenda Ngong, ati nimeenda kufunga siku 7, lakini peke yangu. Anarudi amelipuka kwa lugha za majini. Shetani ananena kwa lugha. Kinachotofautisha shetani na Mungu ni aina ya maisha. Na pia lugha za Mungu zina sound different from the devil. Lugha za Mungu zina sound tofauti na shetani. Kama unazinena ndo utajua. Sasa unatakaje kujua na uzineni? Na utazinena aje? Zidi kusonga katika utakatifu na usafishwe dhambi zako. Apewe sifa Yeshua, nafurahi.
Nimeokolewa na furahi, dhambi zangu zimesamehewa, nataka nimtumikie huyo Mwokozi wangu. Nimeokolewa na furahi, dhambi zangu zimesamehewa, nataka nimtumikie. Yaani kuna furaha, kuna furaha. Uwe na pesa, huna pesa, uwe na mke, huna mke, yaani hiyo raha ya ndani hailingani na mambo ya nje. Haleluya! Na wokovu huja kama furaha. Utasikia mtu anasikia furaha, anasikia tu kucheka. Hiyo furaha inaanzia ndani na kuridhika. Ukianza kuona hauridhiki, maandiko anasema kwamba utaua na kuridhika ndicho ndio uzuri wa uokovu. Yani utaua ni utakatifu, utakatifu na kuridhika ndio uzuri wa uokovu. Haleluya. Mondai glory azigria ya kanmasi glory pai taisai. Nikaenda kama Ukweli Ministry. Haleluya, glory. Haleluya. Ndio nilikwambia usiwachukie. Yaani ni neema tu iliyofunguliwa ikatofautisha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafaa kuishi ndani yako, ndani ya kichwa, ndani ya macho, ndani ya kinywa, ndani ya masikio, ndani ya mwili. Mwili wako awe ni Mungu. Utaishi maisha ya kina Danieli, akina Shadrach, Meshach na Abednego. Utaishi hata zaidi yao, maana kuna tofauti ya makuhani na uzao wa kifalme. Uzao wa kifalme, uzao familia ya kitajiri inaitwa ya kitajiri, kwa sababu mfalme anatoka katikati ya mataifa. Kuhani mkuu anatoka Ibrania na ndo Yeshua wa Nazareth. Mfalme ni Yeshua wa mataifa. Ndio maana mataifa wanaitwa familia ya kifalme, yaani kwa kuwa mfalme ametoka ndani ya familia ya mataifa. Lakini Paulo ndiye anatuita, nenda kasoma hicho kitabu. Paulo anasema mataifa ni familia ya kifalme, maana mfalme ametoka ndani ya familia inayoitwa mataifa, na wale ni Paulo pia mwenyewe. Ndio maana mpenda sana Paulo. Paulo anasema kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki, kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki ametoka katikati ya familia ya kikuhani. Uzao wa makuhani ukamzaa kuhani mkuu ambaye ni aliyesulubiwa Yeshua wa Nazareth. Kwa hiyo familia ya kifalme ya mataifa ikamzaa mfalme mkuu anayeitwa Yeshua wa mataifa, Kristo wa mataifa. The two Christs. One is the king, another is the high priest in the kingdom of heaven. Glory mercy. Mo glory atai. Titria sai kol maya agra sai. Hallelujah, glory mercy. Kwa hiyo jiandae mama kumlaki Bwana Yesu, jiandae baba kumlaki Bwana Yesu. Yes, hiyo ndio ingekuwa mahubiri yako. Na kama mtu angekuwa wa kweli, angejua Yesu ambaye mnamuita Yesu, angejua Yeshua atarudi tena kuishi. Ingekuwa jiandae kumlaki Yeshua atakayeishi katikati yetu mara ya pili, mara ya kwanza sisi wa taifa, mataifa. Lakini watumishi sio wapole na wanyenyekevu, wafundishwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amfundishangi mtu ambaye anajifanya anajua. Hata kama unajua nyamaza, utaona akitafsiri tofauti. Maana wewe hujui Injili, ndio maana hukuiandika wewe, ulipewa uisome. Na msomaji hawezi akawa mzuri na mwenye kufahamu kuliko aliyeandika. Aliyeandika kwanza ana experience na ye mwenyewe alihusika. Msomaji hakuhusika, bali anapatiwa kilichoandaliwa na kupikwa. Kwa hiyo yeye ni consumer. Consumer cannot be very oriented compared to a producer.
Mtu ambaye ni consumer, anakula tu, lakini sio mwandaaji na aliyehusika. Inamaanisha aliyehusika ana knowledge kubwa kumliko yeye ambaye ana consume tu, na ndio nyinyi. Kwa hiyo pokeeni maagizo ya Bwana na kuyafanyia kazi, kwa kuwa ulimwengu ni wa kitambo kidogo, unaisha, dunia inaisha. Mimi nakuambia dunia inaisha kama nyakati za Nuhu. Kuna maono naliona kitambo, safina ya kanisa la mwisho kuliko niliona nikiandaa safina ya kanisa la mwisho, lakini sikutumia miti kama Nuhu. Nilikuwa natumia moto kufinyanga hiyo safina, na nilikuwa nimeandaa kweli. Nilikuwa natumia moto kufinyanga safina. Haleluya! Nilikuwa natumia moto kuifinyanga. Blessed be the name of Yeshua. Moto ni nini? Kumbukumbu 4:24 inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kumbe Mungu anaitwa moto. Kwa hiyo nilikuwa nafinyanga kutumia Mungu, nafinyanga kutumia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni fumbo. Mungu ni nani? Tumejua Mungu ni moto, alafu tena Mungu anaweza akakuwa nani? Yohana 1:1 inasema Mungu hapo mwanzo kulikuweko na neno. Neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nafinyanga kutumia neno. Kumbe pia Mungu anaitwa neno. Nilikuwa nafinyanga kutumia neno, kutumia neno. Neno ni nani? Maandiko anasema kwamba neno alifanyika mwili, tukauona utukufu wake. Neno ni nani? Mwana wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nafinyanga kutumia mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu akasema, tazama ni kitambo kidogo hamnioni tena, ni kitambo kidogo mtaniona. Inamaanisha aliyepaa ni Yeshua wa Nazareth. Nani alishuka sasa? Alikuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ndio bado Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nafinyanga kutumia Roho Mtakatifu. Sasa kuna hapo vitu vitatu lazima ukuwe umejifunza. Nilikuwa nafinyanga kutumia neno, kutumia Mungu na kutumia Roho Mtakatifu. Neno ni mahubiri yangu, ndio nakufinyanga wewe kanisa. Safina ni kanisa, ni moyo wako. Na kufinyanga kwa kukufundisha neno la kweli likae ndani yako. Kutumia neno, kutumia Roho Mtakatifu, lazima ujawe na ndimi zangu mimi, lazima ujawe na lugha ninazozinena, lakini ni tofauti. Naweza nena lugha yako pengine once in my lifetime, once in my life of preaching, ama naweza nena oh, maybe secret ama here. I can speak here, no problem. Sasa hapa kwa sababu na uhakika lugha ambayo una ribri ai kaimasi Lord raika masi, haleluya. Hapa na nafinya ni kutumia neno. Neno nimeeleza ni mahubiri yangu, kutumia baada ya neno kutumia Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni miujiza. Kutumia miujiza, kisha Roho Mtakatifu, kutumia ndimi zitakazowajaa. Ndimi ndio maisha matakatifu. Wewe muuliza anayenena kwa ndimi kama anaishi dhambi, hata kama anaishi ni kidogo, kwa sababu ya udhaifu wa hiyo neema, lakini haishi dhambi. Ingekuwa wanaonena kwa lugha wanatenda dhambi sana mnavyosema, basi pia wewe ungekuwa unanena. Kwa nini hauneni? Na pia kunena sio kwenda mbinguni. Mtasema si amesema usiponena uende. Tena anasema ukianza kunena ndo uokovu. Lakini tuna milango mitano ya uokovu. Kuna mdomo, kuna masikio, kuna akili, kuna macho, kuna ngozi. Ndio maana uwe makini na mafuta unayojipaka, takasa. Mafuta yoyote nice and sijui ni Vera, sijui sikuchaguli mafuta, ila nachokuambia takasa. Nasema kwamba chochote kikipokelewa kwa moyo wa shukrani na mtakatifu kinamfaa. Kwa hiyo pokea kwa shukrani, kwa kuwa una moto ndani yako wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kama mafuta ni ya mapepo yatateketeza na utajipaka, utakuwa sawa. Hapa hatukimbii dhambi. Ukikimbia dhambi utaenda Shakahola. Ukikimbia dhambi utarudi kijijini. Dhambi hatuikimbii, tunaipiga mpaka tunapita. Yes, napiga. Kama ni kuomba, ninakubali kuomba mpaka nitakapokufa. Ninakubali kusoma Biblia kila siku mpaka siku ya kukufa kwangu. Nikipigana tu, nakufa kiume, nakufa kishujaa, nakufa kibatimayo, nakufa kistefano. Yes, Stefano anahubiri wakati anapigwa mawe. Tazama na tazama juu na muona ndo yule. Ninyi mnaogopa serikali ikisema tu inakutafuta. Oh, serikali tafadhali tusikieni, serikali tafadhali, tafadhali. Ambia serikali namuona mwana wa Mungu nikienda naye mawinguni. Bora tu msichokoze serikali. Sio kwamba uende kwanza kuongelea ushuru. Hadi serikali inachukua ushuru. Ndio hiyo hiyo, kuna mambo mengine ni yangu kwa sababu I know who I am. Hata nikiongelea ushuru waseme shika huyo mtu. We will prosecute that person. We will persecute him. I have to persecute them. Not mtu yoyote atakayetaka kuni persecute. It is two options. You either die or I die. Two. Nikiongeza ya tatu, nikiamuru kitu kisipo kutokea, that is my end of preaching. Mimi sifanyi mizaa. Nikisema unakufa, unakufa immediately. Hata ipiti sekunde. Huo ndio uwezo ambao Baba aliutia ndani yangu. Nijue tu kweli unataka kuniua, lazima one of us must die and you can't kill me. You can't kill me. Nikiamuru tu kufa, ama niamuru ardhi pasuke ikumeze, ama niamuru moto ushuke ukuue, usikufe, that is my end of preaching. Siwezi nikahubiri, maana hapo itakuwa sina Mungu, wala sijawahi toka kwa Mungu, wala mimi ni shetani. Lakini I must make it happen. Kama kuamuru nataka kuuawa nishindwe kuamuru kitu kifanyike, nitaamuru kansa itoke, wakati kansa is a deadly disease. Pengine mimi sio mhubiri wa kimungu, mimi sijatoka Sayuni na wala sitatawala Sayuni. Glory my seeker. Kama kansa ambayo siioni nitaiponya kama nimeshindwa hapa kuamuru huyu muuaji afe. Mimi sifanyi huduma ya aina hiyo. Ya aina hiyo waachie wengine. Hapana, hapana. Kama ingekuwa mimi ni kufa, basi sawa. Nihubiri nikijua hapa mimi nitafika hapa nikatwe kichwa, sina haja. Mimi najua naenda mbinguni, maisha haya ni ya uongo, hata huu mwili mnauona tu. Ninaoma, ninaoma homa mbaya, kwa sababu naishi kwa mwili mbaya, kwa dunia mbaya, kwa kila kitu mbaya. Lakini hauwezi jichukia ukasema, huu mwili ni udongo. You must appreciate the life you are living. Appreciate yourself, love yourself, adore yourself from the flesh to the soul. Jipende, upende mwili wako na roho yako. Jiamini, ujithamini, songa mbele, amini hatua zako, kisha mpende juu ya yote. Mpende Bwana Mungu wako. Mimi ni mtu ambaye naamini washirika kwa kuvaa vizuri. Kujisitiri sio kuvaa kanzu mkono moja iko hivi. Kujisitiri, just be smart. Live in your own life. Very oriented. Very knowing the immediate future and the after future. Yes. Siambii watu wainue ndoto sasa unaenda kufanya kazi na ndoto. Ndoto yetu ni moja, kwamba tunaishi mbali na dhambi na tunaishi maisha matakatifu, Tuende mbinguni. Yes, na tutaenda. Isaya anasema nikaiona njia iitwayo utakatifu. Inamaanisha mwenye dhambi hata hawezi akakanyaga step moja hapo. Njia yenyewe inachuja tu, maana jina lake, maana imeumbwa kwa utakatifu. Isaya akisema hakuna mnyama mkali ama simba, yani mtu mwenye kujivuna, kujiona muhimu, yani Roho Mtakatifu ndiye atakupa tabia za mbinguni, upendo, uaminifu, amani, furaha, atakupa. Lakini ukianza kuviishi mwenyewe, uokovu bila kuongozwa na nguvu za Mungu ni shida, ni uchungu, hakuna matumaini, ni uchawi. Na uokovu ambao huna mtembeo wa Mungu huwa unakuwa mwenye dhambi sana, unakosaga ile focus. Yaani hata wewe na mwenye dhambi, na utajikuta unatendatenda dhambi nyingi sana kwa sababu huna msaidizi, huna atakayesimama na wewe wakati wa taabu, huna atakayelia pamoja nawe wakati wa kulia. Lakini msitegemee wakati wa kulia, wakati wa taabu. Zikija zije, zisipokuja Mungu aniburudishe. Paulo anasema baada ya kuhubiri na Yohana, Paulo akasema, sio Paulo, Petro. Petro akasema tubuni, wakamwambia ndugu zetu tufanyeje? Petro akasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, kisha mtashukishiwa kipawa. Kipawa ni gift, mtapewa zawadi ya Roho Mtakatifu, kisha zije nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo ina maana gani kipawa? Yaani baada ya ni kubatizwa, sio hapo hapo. Ni hivi, baada ya wewe kusoma Biblia na kuomba, kusoma na kuomba, ukajua Biblia, unaishi maisha matakatifu, Mungu atakupa zawadi. Sio gari, sio mke, sio mme, sio mtoto, sio kusoma sana, sio uprofesa. Atakupa zawadi ambayo Petro alisema kipawa cha Roho Mtakatifu. Atakupa zawadi ya Roho Mtakatifu baada ya kufanya nini? Kutubu dhambi na kubatizwa. Yaani kutubu na kubatizwa. Lakini sasa sisi it is more spiritual. Tunatubu dhambi ni kuacha dhambi, kujitenga na dhambi. Kubatizwa ni kusoma Biblia wewe mwenyewe na kuomba, kisha Mungu atafanya nini? Mtajiliwa na kipawa cha Roho Mtakatifu atakayekaa ndani ya mioyo yenu, atakayebadilisha akili zenu, dhamira yenu, upendo wako. Kama ulikuwa na upendo kidogo, unapewa mwingi. Kama ulikuwa na mtu wa hasira, hasira inatoka. Kama ulikuwa mtu mwenye tabia zingine zingine zinatoka na unapewa kipya. You can't withdraw something if that thing cannot be replaced. Huwezi ukakiondoa kitu kama huwezi ukakireplace. Yani, if I withdraw this, I can replace with this. Then that is a good process. Natoa hasira, naweka upendo. Natoa chuki, naweka upendo. Natoa ugomvi, naweka amani. Kisha natoa uvivu wa kuomba, naweka kujidhili na kuomba mbele za Bwana. Natoa nyimbo za kidunia, naweka nyimbo za injili zenye upako na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Natoa mapenzi kabla ya ndoa na vijana kuhusika kwenye usherati, fornication. Natoa fornication, naweka holiness and purity, naweka utakatifu. Kuna dhambi mbili. Kuna dhambi inaitwa Fornication na kuna adultery, yaani kuna usherati na kuna uzinzi. Usherati ni wakati ambao bado hujaoa na unashiriki mapenzi, ama uko na boyfriend ama girlfriend kabla ya kuoa na huna mpango wa kuoa. Mapenzi kabla ya ndoa ni dhambi. Can you be holy and pure? Kwa sababu tayari una mume, hata kama hujaoleka una mume ambaye ni Yeshua Kristo, ambaye ni Kristo Bwana wa yote, ndo mume wako. Yaani Mungu ndo your first husband, second it is a human. Ndio maana Paulo akasema kichwa cha mwanamke ni mwanamume, kichwa cha mwanamume ni Kristo. Yaani hii ni chain, ukitoa mwanamume anabaki kichwa cha mwanamke ni Kristo. Ndio maana akasema mimi ni mme wa wajane. Inamaanisha mjane ni nani? Mtu ambaye bwana akikufa anatoka na inabaki sasa ile chain hivi. Ndio maana akasema mimi ni mme. Mungu akasema mimi ni mme wa wajane. Yaani mimi ni mme wa wajane na vijana ambao bado hawajaoleka ama kuoa. Mme ni nani? Mme ni mtu ambaye umetiishwa chini yake, unaishi chini ya maagizo na vitu hivyo. Sasa haya mafua nayo. Sasa kabla kuoleka uko chini ya amri za Mungu, hata baada ya ndoa. Shirikisha Mungu kwa kila kitu. Hata kazini unaweza tu kidogo ukasikia nyimbo za Mungu tu, sio kuweka kwa simu. Kwa simu nyimbo zinapiga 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 zinapiga. Listen alone. Unaweza vaa Bluetooth, unaweza vaa hiyo hiyo, sio dhambi. Sio dhambi ukavaa ukasikia peke yako mwenyewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ukasikia peke yako. Yaani jijenge mwenyewe, ujipende na uokovu wako ukaupende. Penda uokovu wako. Kuna watu ambao wanauchukia uokovu wao, maana uokovu unanitesa, navumilia, sishiki chochote. Huo ndo uokovu wa kipepo, huo ndo uokovu wa kijinga. Lakini sisi tunafurahi kwa sababu uokovu huu nimeokoka zaidi. Yaani mimi ni wa thamani kwa Mungu sana kuliko chochote. Yaani Mungu anitoshe kwa yote. Asanteni sana, naona muda umenipa kisogo, mpate kubarikiwa. Yatii maagizo yangu mkayafuate, maana mimi nitaishi pamoja nao wanaonitii na kunifata. Imenipasa niwachukue kwangu nyumbani Sayuni, nanyi mtashuhudia nikipanda, nami nitakuja hivi karibuni tena kuwachukua. Lazima niondoke nipande nilivyoenda, ndo nitarudi kuwachukua. More glory sai. Amani iwe pamoja nanyi.